Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Kama ilivyo ada ya kazi yetu kuhakikisha kwamba unapata habari zenye weledi wa hali ya juu. Tunaona tetesi za usajili zinaendelea katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa baada ya mchezo dhidi ya Express FC hapo jana ambao Yanga Sports Club iliondoshwa kwenye michuano ya kombe la Kagame kwa kufungwa mabao 3-1, afisa mhamasishaji wa Dar es Salaam Young Africans Antonio Nugaz aliwapongeza vijana kwa kupambania timu licha ya kupoteza. Pia Aiza Nugaz akawaambia mashabiki kuwa sasa michuano hiyo imemalizika na wanaelekea nguvu zote katika ujenzi wa kikosi. Ninachowaambia wanachama na mashabiki wetu sasa, waweke bando tusimalize huku usajili wa kwanza unaanza. Huyo ni Nugaz. Sasa leo Yanga huenda ikatambulisha nyota mwingine wa kigeni ambaye inaelezwa tayari ametua nchini. Nyota wawili wa kigeni waliokuwa wakizungumzwa sana ni mlinda mlango kutokea Mali Diarra pamoja na Dijing na kiungo mkabaji Khalidi Aucho. Athumani Nyalami, makamu wa kwanza wa rais wa TFF, na DJ ndiye anatajwa kuwa ndani ya viunga vya Ativik Town kumalizana na wananchi. Wakati huo Aucho imeelezwa walishamalizana naye na atakuja nchini wiki ijayo. Mlinda lango DG Gui anatokea klabu ya Stade Malien ambayo ni mabingwa wa Mali. Kipa huyo mwenye miaka 26 alikuwa nahodha wa timu ya taifa ya Mali iliyoshiriki fainali za mataifa ya Afrika kwa wanaocheza kwenye ardhi ya nyumbani CHAN 2020. Nabi aliridhishwa na usajili wa Simba Sport Club bilionea wa CMIGSM Khalid Saidi Mohamed ilibidi apande dau ili kumshawishi kipa huyo aliyekuwa akiwania na timu moja kutokea Afrika Kusini. Alicheza fainali za kombe la dunia la vijana U20 2015 na kuwezesha Mali kumaliza ya tatu nyuma ya Serbia na Brazil. Alikuwa mmoja wa makipa watatu bora katika fainali za CHAN 2020 zilizofanyika nchini Cameroon baada ya kuonyesha kiwango kikubwa hasa kuzuia michomo mikali wakifika fainali na kumaliza wa pili. Yes, sasa hizo ni tetesi za Yanga kumtetea Mazima Makapu. Kama wananchi watatambulisha mlinda huyo mlango, itamaanisha Mkenya Faruk Shikalo hataongezewa mkataba na kuendelea kuitumikia Dar es Salaam Young Africans, kwani anaonekana ni mtovu wa nidhamu, hivyo muda wote kuanzia sasa anaweza akapigwa chini. Yes, hii ni Dar20 TV. Anachokusita kabla hujasubscribe chini video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia bora wa Dar20 wa kupata taarifa hizi pindi tu pale zinapotoka. Mimi naitwa Presenter Bdazzo, thank you sana kwa time yako. Bye bye.